Mpotevu alirudi nyumbani, nyumbani mwa baba yake. Alipozingatia moyoni, mbona ninateseka? Ni watumishi wangapi wa baba wanaokula na kusasa, na mimi hapa nakufa kwa njaa, sioni wa kunipa kitu. Oh. Alipo
Kuwa amekwisha tawanya zake kwa usherati, kuilingia nchi ile, kaanza kuhitaji kamana na mwenyeji tajiri wa nchi ile, peleka yule mwana kwenda kulisha nguruwe.
mahali cha naye kashi moja alimu shambani
Aliondoka kaenda kwa baba yake, mavazi yake yalikuwa yameraruka. Baba alipomuona akakimbia, akamlaki, "Karibu nyumbani mwanangu." Yule mwana akasema, "Nimekosa juu ya mbingu na nimekosa mbele yako, sisitahili kuitwa mwana wako, unisamehe na kuomba, e babangu."
Baba akasema, leteni vazi bora mkamvike, mtieni pete kidoleni, pia viatu miguuni, mleteni ndama aliyenona, mchinje tule tufurahi. Huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka.
Furaha wa amepotea ameonekana, anza kushangilia, amerudi nyumbani.
Alikuwa naye waka kwa kuwa hivyo
Ndivyo na mwenye dhambi akitubu dhambi, wote wanafurahi na kushangilia.
moja mbingu pia
Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, amwaminiye hatahukumiwa, bali atakuwa na uzima wa milele. Mpotevu, acha kutangatanga, rudi nyumbani, mbinguni wanakungojea. Rehema na pendo zake zinakungoja, zizini mwake Baba Mungu anakupenda. Aliondoka kaenda kwa baba yake, mavazi yake yalikuwa yameraruka. Baba alipomuona akakimbia, akamlaki, "Karibu nyumbani mwanangu." Yule mwana akasema, "Nimekosa juu ya mbingu na nimekosa mbele yako, sisitahili kuitwa mwana wako, unisamehe na kuomba, e babangu." Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, amwaminiye hatahukumiwa, bali atakuwa na uzima wa milele. Mpotevu, acha kutangatanga, Rudi nyumbani, mbinguni wanakungojea. Rehema na pendo zake zinakungoja. Zizini mwake